Naam, tumsifu Yesu Kristu, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media. Na leo tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika viwanja vya kanisa kuu la Mtakatifu Patrick kutoka Jimbo Katoliki la Morogoro. Na tumekuja hapa kwa ajili ya kukurushia matangazo ya moja kwa moja katika misa hii ya uaskofusho wa askofu mteule Askofu Lazarus Msimbe kutoka hapa Jimbo la Morogoro. Kwa hiyo tunakualika mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, tumefika hapa mapema sana na kama unavyoona maandalizi yanaendelea kufanyika na tupo hapa kwa ajili ya kukuonyesha kila kitakachojiri kuanzia siku ya leo. Masifu jioni yatakuwa live pamoja na misa kesho kwa ajili ya kupewa daraja hilo takatifu la uaskofu. Mimi nikushukuru wewe mtazamaji na nikusihi kuendelea kufuatilia Jugo Media na matangazo mengine zaidi na zaidi yatakayoendelea kurushwa hapa. Uko nami Dismas Moses, nyuma ya kamera ni Alex Edmond. Na mpenzi mtazamaji, tumsifu Yesu Kristo tena. Kama unavyoweza kujionea, maandalizi yanazidi kuendelea hapa na mapokezi mazuri kabisa kwa ajili ya askofu wetu mteule Baba Silvanus Msimbe. Lakini kama unavyoona pia wanaparokia wanakuja na shangwe na ndelemo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kumpokea askofu mteule huyo. Kama unavyojionea hapa, wageni mbalimbali wanazidi kuingia ili kwa ajili ya masifu siku ya leo jioni hapa katika kanisa kuu la Mtakatifu Patrick jimboni hapa Morogoro. Na basi tuendelee kuwasubiri polepole, bado mapokezi yanaendelea hapa. Tuendelee kumsubiri mgeni wetu rasmi kwa ajili ya kufika na kuanza masifu haya jioni.
Shangwe nderemo na vifijo vyasikika hapa kwetu Morogoro. Twampa Mungu sifa, utukufu, heshima, kutupatia askofu. Naye Mungu Mwenyezi akujalie neema, ukawaimarishe watu wake Bwana Mungu. Hongera, hongera, hongera Baba Lazaro Msimbe. Naye Mungu Mwenyezi akujalie neema, ukawaimarishe watu wake Bwana Mungu. Hongera, hongera, hongera Baba Lazaro Msimbe. Kanisa la Morogoro la kutegemea wewe, nawe ukalisimamie vema. Shangwe nderemo na vifijo vyasikika hapa kwetu Morogoro. Twampa Mungu sifa, utukufu, heshima, kutupatia askofu. Naye Mungu Mwenyezi akujalie neema, ukawaimarishe watu wake Bwana Mungu. Hongera, hongera, hongera Baba Lazaro Msimbe. Naye Mungu Mwenyezi akujalie neema, ukawaimarishe watu wake Bwana Mungu. Hongera, hongera, hongera Baba Lazaro Msimbe.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona aliyewasili sasa ni askofu wa jimbo la Ifakara, Askofu Saltarius Libena, kwa ajili ya kujumuika kwenye masifu haya jioni ya leo. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona bado wanaendelea kuwasili wageni mbalimbali, na tunawaona hapa pia ni maaskofu wateule, askofu mteule Baba Henry Mchamungu pamoja na Msimbe, nao wamewasili kwa ajili ya kujumuika na mwenzao katika masifu haya ya jioni ya leo. Naam, kama unavyojionea bado watu wameendelea kufurahi, kuendelea na shangwe mbalimbali pamoja na vifijo kwa ajili ya kuwapokea wageni mbalimbali au waliowasili katika masifu haya jioni ya leo. Naam, basi mpenzi mtazamaji, mapokezi bado yanaendelea, na kama unavyoona mbele yangu ni wakina mama wa WATA wa Katoliki wa jimbo hili la Morogoro ambao pia wamerudi kwa ajili ya mapokezi haya mazuri ya kumpokea baba yetu Msimbe. Na wamama hao wanawashangilia baadhi ya masista ambao pia wanafika kwa ajili ya ibada hii ya masifu. Naam, basi mpenzi mtazamaji, kwa mbali naona msafara mzito unaozidi kuwasili hapa, naye ni baba sasa tayari anawasili katika viwanja hivi vya kanisa kuu la Mtakatifu Patrick hapa Morogoro kwa ajili ya ibada hii ya masifu. Naona kina mama akiwa wanaendelea kumshangilia pale anapofika, wanamlaki kwa shangwe na vigelegele.
Basi mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea mapokeo yamekuwa ni mazuri kweli kweli. Wana wa jimbo la Morogoro wamefurahishwa zaidi na jambo hili na wanaonekana wanafurahi zaidi kwa ajili ya kumpokea askofu wao mteule. Na basi mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tayari mtahiniwa wetu ameshawasili katika viwanja hivi vya kanisa kuu la Mtakatifu Patrick, tayari kabisa kwa ajili ya ibada ya masifu. Askofu mteule namuona ndani akiwa anajaribu kuwapungia mkono na kuwasalimu baadhi ya viongozi wa kanisa na watu wakiwa wanaendelea na furaha hii, huku vijana wa scout wakiendelea kuonyesha ukakamavu wao jinsi namna nzuri ya kumpokea askofu huyu mteule. Naam, na pia naona kuna magari ya baadhi ya maaskofu wanaoendelea kufika na kuwasili hapa na baadhi ya waumini wakifika kwa shangwe kubwa kwa ajili ya kumpokea baba. Na basi mpenzi mtazamaji, hiyo yote ni furaha ya wana hawa wa Morogoro kwa ajili ya kumpata askofu huyu.
Kwa scout mnawapoteza wenzenu wako kazini.
Naam, basi baba ameshashuka kwenye gari yake na tayari kabisa kwa ajili ya kupokelewa na kwenda kuingia katika ibada ya masifu jioni ya leo. Naona wana Morogoro wana furaha zaidi. Na pia vijana wao wa scout wanaendelea na mapokezi, lakini pia namuona askofu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Gervas Nyaisonga pia amesimama pembeni kwa ajili ya kumsindikiza askofu huyu mteule katika ibada yake hii ya masifu jioni ya leo. Na basi vijana hawa wa scout wanamvalisha skafu baba askofu mteule kama kuonyesha ishara ya heshima na makaribisho yao kwake.
Salute! Mstari fungua!
Na mpenzi mtazamaji, unaloliona hapa sio picha bali ni ukweli halisi. Tukio hili rasmi linaloendelea hapa jimboni Morogoro la mapokezi ya baba askofu mteule Lazaro Msimbe. Nawaona pia maaskofu mbalimbali wakiwa wanamsindikiza sakristia kwa ajili ya kubadilisha mavazi na kuanza rasmi ibada ya misa takatifu.
Chache zaidi kumpata askofu kwenye jimbo. Naona wana Morogoro wamefurahi kweli kweli. Naona masista pia wakiwa wamevalia kofia za rangi ya njano zenye picha ya Baba Msimbe. Hii yote ni kuonyesha mapenzi mazito alionayo kwake na mapokezi mazuri kwake.
Piga keri ya ajali kule, unaweza kuchukua picha nzuri kupata kwenye keri ya ajali. Chukua vizuri tu. Kuna picha nyingine kwa nyuma kwa pale chukua vizuri.
Naam, basi mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, kama unavyojionea mwenyewe, shangwe bado zinaendelea na mapokezi mazuri ya kumpokea Baba Askofu Mteule Msimbe, na kwa ajili ya kuenda kuadhimisha masifu haya jioni ya leo na kesho kwa ajili ya kuingia katika ibada ya misa takatifu ya kuwa askofu rasmi. Naona wana Morogoro wakiwa na furaha zaidi na zaidi, wamefurahi kweli kweli na wamempokea kwa shangwe na ndelemo na vifijo hadi ikafikia hatua ya baba kutokwa na machozi. Hii ni kuonyesha furaha jinsi gani alionayo na mapokezi mazuri aliyowakuta nyumbani kwao. Ulikuwa nami Dismas Moses, nyuma ya kamera kwa Alex Edmund. Karibu tujumuike kwenye ibada ya misa takatifu.
Na kuridhika, kisha atamrudishia waraka huo askofu mteule, naye atawaonyesha mapadri na maaskofu waliokuwepo hapo nje. Baadaye watashangilia kwa makofi na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya tukio hilo kuonyesha ile hati ya Baba Mtakatifu, ndipo makamu wa askofu mteule Padri Mikisi atamkabidhi funguo ya kanisa kuu, yaani kanisa hili tulilomo humu ndani. Atamkabidhi askofu mteule funguo hizo, na askofu mteule atatumia funguo hizo kufungua mlango mkubwa wa kanisa.